Hamjambo, karibuni katika darasa la leo. Jina langu ni Jacinta. Hello, welcome to today's class. My name is Jacinta. In today's Swahili lesson, we are going to read a story. We are going to read a very interesting story about the dog and the cat. So without wasting time, I will go straight to the story. If you're new to this channel, thank you for coming back. Don't forget to subscribe for more Swahili videos. So the story begins. Mbwa na paka. Mbwa is a dog, paka is a cat. Hapo zamani za kale, paka na mbwa walikuwa marafiki. Walikuwa wakiishi kwa nyumba moja. Kazi ya paka ilikuwa kupika chakula, naye mbwa kazi yake ilikuwa kwenda kutafuta chakula. So the story begins like this. Long time ago, the cat and the dog were friends. Walikuwa marafiki. They were friends. Walikuwa wakiishi kwa nyumba moja. They were living in one house. Kazi ya paka ilikuwa kupika chakula. The work of the cat was to cook food. Naye mbwa kazi yake ilikuwa kwenda kutafuta chakula. And the dog, his work was to go look for food. Siku moja, mbwa alitoka kutafuta chakula, lakini aliporudi alipata kuwa paka bado hajapika chakula. Paka alikuwa amelala tu. Mbwa alikasirika sana na alitaka kumla paka. Paka alimwambia mbwa, "Nimepika chakula na kuweka juu ya mti." Mbwa alimwambia paka, "Basi panda ukaniletee." So one day, siku moja, mbwa alitoka kutafuta chakula. The dog was from looking for food. Lakini aliporudi, when he was back, alipata kuwa paka bado hajapika chakula. He found that the cat had not cooked food. Paka alikuwa amelala tu. The cat was just sleeping. No food. Mbwa alikasirika sana na alitaka kumla paka. So the dog was so angry and he wanted to eat the cat. Paka alimwambia mbwa, the cat told the dog, "Nimepika chakula na kuweka juu ya mti." I have cooked food and put it on the tree. Mbwa alimwambia paka, and then the dog told the cat, "Basi panda ukaniletee." Then climb and bring me. So the dog wanted the cat to climb the tree and bring the food down. Paka alianza kupanda mti. Alipofika juu ya mti hakushuka tena. Alianza kumchekelea mbwa. Mbwa alikasirika sana mpaka akaanza kubweka wu wu kwa hasira. Hakuweza kuongea vizuri. Paka alijua mbwa hawezi kupanda mti. Hadi sasa paka akimwona mbwa, yeye hukimbilia mti ulio karibu na kupanda. So the cat started to climb the tree. Paka alianza kupanda mti. Alipofika juu ya mti, when he got on top of the tree, hakushuka tena. He didn't come down again. Alianza kumchekelea mbwa. The cat started laughing at the dog. Mbwa alikasirika sana mpaka akaanza kubweka. So the dog became so angry and it started to bark, like how the dogs would bark. Hoo, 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 hoo. Kwa hasira, like with a lot of anger. Hakuweza kuongea vizuri. He was not able to even talk well. Hakuweza, he was not able kuongea, to speak very well. Paka alijua mbwa hawezi kupanda mti. The cat knew that the dog cannot climb the tree. Hadi sasa, up to date, paka akimwona mbwa, when the cat sees the dog, yeye hukimbilia mti ulio karibu na kupanda. He runs to the nearest tree and climbs it. So that is the story of Mbwa na Paka, the dog and the cat. So for all the students who are learning Swahili, you can go through the sentences one more time, try to get the new words, new vocabulary, If you have any question, you can always ask me in the comment section. Thank you so much. Keep watching my videos and keep learning Swahili with me. Asanteni sana, tutaonana tena. Kwaheri.